Vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube chaneli ya Nyundo TV, na taarifa ambayo imeweza kufika mezani kwetu ni taarifa ya simanzi ama taarifa ya huzuni ama taarifa ya majonzi, na nikukumbushe tu ya kwamba hivi karibuni tumeweza kuwapoteza baadhi ya mastaa wengi sana kunako kiwanda kizima cha filamu na maigizo kwa ujumla. Nikukumbushe tu ya kwamba siku kadhaa nyuma tumeweza kumpoteza mama yetu Grace Mapunda. Kabla ya Grace Mapunda tuliweza kumpoteza mzee wetu Mzee Pembe. Kabla ya hivyo tuliweza kumpoteza Dida Shaibu. Ni hakika ni mwezi ambao ama ni mwaka ambao una historia nyingi sana ya maisha ama historia ya vifo ambavyo kwa hakika watu wanakwenda kujiuliza maswali mengi sana. Yote kwa yote ni kuweza tu kuombea marehemu wote ambao wametangulia mbele za haki, Mungu aweze kuwapa kauli thabiti huko alipo, na kubwa zaidi Mungu aweze kuwapunguzia adhabu ya kaburi. Na taarifa ambayo tunayo mezani kwetu kwa sasa ni kuhusiana na kifo cha ndugu yetu Fredy Kiluswa almaarufu kama Matei ama Fredy Golden Kiluswa, mmoja kati ya wasanii ambao kwa hakika walikuwa na vitu vingi sana walitaka wavifanye kunako kiwanda cha filamu na tamthilia kwa ujumla. Matei ama Fredy Kiluswa aliweza kujizolea umaarufu kunako tamthilia ya Lawama, moja kati ya tamthilia ambayo imefanya vizuri sana kwenye kiwanda cha filamu, tamthilia ambayo ilikuwa inarushwa kupitia kwenye chini ya kampuni ya Lokoma Empire, kampuni ambayo ilipo chini ya madam mmoja shupavu, Madam Johari Chengula. Kuna vitu vingi sana ambavyo Matei alivifanya ambavyo mimi binafsi nasema kuna tasnia na kwenda kumisi kwa hakika. Na nikukumbushe tu ya kwamba Fredy Kiluswa aliwahi kuwa mshindi ama award winning actor, kwa maana kwamba aliwahi kushinda tuzo ya mwigizaji bora kwa mwaka 2023 2024, moja kati ya tuzo ama kinyang'anyiro ambacho kilifanyika maeneo ya Masaki pale maeneo ya Superdome. Kwa hakika Fredy Kiluswa ama Matei tunakwenda kumkumbuka kwa vile ambavyo alikuwa akitendea haki kabisa sanaa yake filamu na maigizo kwa ujumla. Kubwa zaidi tuweze kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpa kauli thabiti. Nyundo TV nimekuletea maneno ya mwisho ambayo tuweze kuzungumza na Fredy Kiluswa ama Matei. Kauli ya mwisho ya kaka yetu Matei hii hapa, isikilize.
Kwa majina kamili kabisa mimi naitwa Fredy Gordon Kiluswa. Au watu wengi sasa hivi mtaani wananiita Matei, Mr. Matei. Lakini usiku wa leo, usiku wa tuzo, nilikuwa nagombania tuzo ya Best Supporting Actor, mwigizaji bora wa kiume mpambe. Namshukuru Mungu nimeshinda
Katika movie gani labda? Tamthilia gani?
katika tamthilia ya Ripoti.
Ripoti.
Yeah.
Bwana, una tuzo yako ngapi sasa hivi tangia umeingia kwenye kiwanda cha film?
Kwa tuzo za Tanzanian Film Awards ni tuzo yangu ya kwanza.
Tuzo yako ya kwanza. Na unajisikia vipi labda?
Yeah. Najisikia furaha sana kikweli, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa bahati ambayo nimepata leo.
Sawa, maneno ni mengi. Bongo Flava tangia amekufa Kanumba kama imekufa nayo haipo, japokuwa tunaona waigizaji wapya kama nyinyi. Hii kauli nyinyi upcoming inakuwa inawakata au inakuwa inawapa mtazamo gani labda?
Ni kauli nzuri kwa sababu inatupa challenge. Inatupa challenge kubwa sana kusema moja ya wasanii wakubwa sana ambao walikuwa wanafanya vizuri sasa hivi hawapo, tasnia kama imeyumba. Ni kauli nzuri kwa sababu inatupa sisi challenge zaidi, lakini huwezi kuongea mengine mengi kwa sababu ya huwezi kuongelea yale ambayo Mungu pengine angeweza kuyafanya au angeyafanya endapo marehemu angekuwepo. Lakini tunashukuru Mungu ni kauli nzuri ambayo inatupa sisi challenge. Yeah.
Sawa, nikikuuliza labda unapata mafanikio ya tuzo kama hivi, unaonekana kwenye series mbalimbali, nikikwambia utoe shukrani zako za dhati kwa watu huenda waliokufungulia njia katika game hii ya filamu, unaweza ukawataja nani na nani?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu sana kupata tuzo hii, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walitamani kupata tuzo hii, lakini mimi nilipata kwa neema zake. Pili kabisa ningependa kumshukuru producer Jacob Steven ama JB kwa kunipa nafasi katika kazi yake, kwa sababu yeye asingenipa nafasi mimi nisingeshiriki, kwa sababu ndo kazi yake. Vile vile napenda kumshukuru sana my partner, my manager, Salma Shafi.
Mimi nilikuwa najua shemeji labda.
Hapana, she's my manager.
Ni manager.
Ila ni partner wangu kwenye kazi kabisa, ya manager wangu.
Manager nisamee mimi.
Namshukuru sana kwa support yake. Napenda pia kumshukuru Singo Mtambalike, Rich Rich. Miaka mingi sana amekuwa akinisupport. Ni manager wangu pia. Vile vile napenda kumshukuru sana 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 Blandina Gula au Johari kwa support yake. Napenda kumshukuru pia kakaangu Chief Kikombe. Ni watu ambao wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu sana. Pia mwisho kabisa napenda kumshukuru mamangu mzazi kwa dua zake. Unajua kwamba mama zetu wanatuombea sana. Kwa hii tuzo hao ni watu ambao ningependa kuwashukuru sana. Na ni wengi wengi sana nyuma yangu ambao wananisupport, wengi sana nyumbani kwetu huko Iringa, kuna Wae, Wakinga, Wabena, always wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili yao.
Meneja, tukisema kwenye leo ushindi wetu wa tuzo, labda unahisi ni vitu gani vilivyofanya msanii kuchukua tuzo hii yetu leo?
Okay, cha kwanza kabisa ni mchapakazi. Cha kwanza kabisa ni mchapakazi. Yani ni mtu ambaye hakati tamaa. Lakini cha pili ni mtu ambaye ana discipline sana. Na hicho ni kitu ambacho nahisi kinaweza kawa kimembeba kwa kiasi kikubwa kupewa hata hii nafasi kubwa, na mpaka leo akaonyesha uwezo wake na Tanzania ikamjua na mpaka ikampigia kura. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo najivunia sana kwake.
Unahisi katika kumsimamia msanii kama huyu changamoto zipi hasa unakuwa unazipitia wewe meneja?
Changamoto ziko nyingi kwa kweli, kwa sababu
Mbona umecheka sana hapo meneja?
nimefurahi kwa sababu changamoto hazikosi, to be honest.
Angalau mbili, mmoja wapo.
Cha kwanza naweza nikasema ni I say hivi ni vizuri kweli kuzizungumzia changamoto?
Niseme changamoto eti jamani.
Okay, changamoto ya kwanza kabisa, msanii wangu bwana kidogo ni mchelewaji, ukiachana na mambo mengine yote. Ni mchelewaji sana. Kwa hiyo huwaga nachukua muda mwingi sana kumwandaa, kumweka sawa aweze kufika kwa wakati. Lakini changamoto nyingine ni unajua endorsement nyingi zinafanyika pale ambapo mtu anakuwa amepata tuzo au ameonekana. Umeelewa eh? Hata nafasi pia kukupatia kidogo ilikuwa ni changamoto, kwa sababu ni mtu ambaye alitokea katika mashindano ya filamu ambayo alifanyika muda mrefu sana, ambayo hajawahi kufanyika tena. Lakini kutoka hapo kupewa nafasi kubwa kama hii haikuwa kitu rahisi, kwa sababu watu wengi hawajui uwezo wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningependa kuhamasisha watu kwamba they don't have to judge a book by its cover, wampe mtu nafasi waweze kuona uwezo wake. Kwa hiyo ilituwa changamoto kubwa sana mpaka kufika hapa nilipo sasa hivi.
Bwana, kushukuru sana meneja.
Asante.
Na kama nyinyi. Hii kauli nyinyi upcoming inakuwa inawakata au inakuwa inawapa mtazamo gani labda?
Ni kauli nzuri kwa sababu inatupa challenge. Inatupa challenge kubwa sana kusema moja ya wasanii wakubwa sana ambao walikuwa wanafanya vizuri sasa hivi hawapo, tasnia kama imeyumba. Ni kauli nzuri kwa sababu inatupa sisi challenge zaidi, lakini huwezi kuongea mengine mengi kwa sababu ya huwezi kuongelea yale ambayo Mungu pengine angeweza kuyafanya au angeyafanya endapo marehemu angekuwepo. Lakini tunashukuru Mungu, ni kauli nzuri ambayo inatupa sisi challenge. Yeah.
Sawa, nikikuuliza labda unapata mafanikio ya tuzo kama hivi, unaonekana kwenye series mbalimbali. Nikikwambia utoe shukrani zako za dhati kwa watu huenda walio kufungulia njia katika game hii ya filamu, unaweza ukawataja nani na nani?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu sana kupata tuzo hii, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walitamani kupata tuzo hii, lakini mimi nilipata kwa neema zake.